Lazima tufundishe namna watu kukua katika kiroho na kimwili.
Yes.
Si utabarikiwa. Hey, receive. Receive na una pepo inayekula pesa. Utaenda Amerika. Receive na nyumba. Yes, yes, yes. Tunaanza sasa kuongea sasa lugha. Hey, river sata ya river sata ya river sata ya receive. Receive chini ya bahari, river sata ya river. Dada Neli, river ni nini? Mimi sikusoma sana. River ni mto.
Mm.
Sata
Shetani.
I receive.
Pokea.
Pokea river sata ya makoto. Pokea river sata ya makoto. Usiku kilala unasikia uko kwa bahari, unaogelea kwa bahari. Sorry, receive. Usiku kilala unaona watu wenye wamekufa wanakuja kukuambia, hey, wanakuongelesha, unakula manyama usiku. Ukiamuka mgongo inauma, tumbo inauma, ukianguka hii. So receive.
Mm.
River Satan. Receive. Hey, receive. Hey, receive, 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 receive. Ujazwe na river Satan. Wakati sasa umeanza kuomba, kuingia ulimwengu, unajua hapa kuna anga ya kwanza, mapepo wenye wamekufa wale mizimu ya kwenu wanakaanga hapa.
Mhm. Mm.
Anga ya pili sasa kuna wale majana sasa kwenye kule. Ya tatu kule ndio Mungu sasa, kule ndio kuna baraka zako. Sasa ukianza kufuga anga ya kwanza, unaona sasa unasikia river sasa imekuja, pia umeanza kuongea kwa lugha.
Mm.
Manabii wa receive hii makoto shala koto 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 riba kapa kapa riba koto koto jiko ya makaa mapaipai mapaipai yote. Hey, riba raba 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 una raba una so raba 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 sinafuta.
Mm.
Sasa wewe ukipata kitu inaenda. Si umeraba raba, ukipata pesa inaenda, ukipata ndoa inaharibika, ukipata inaenda.
Mm. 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 Mm.
Si una raba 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 makoto makoto raba raba raba.
Mm.
Wewe una raba, si ni raba.
Yeah.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen. Amen.
Sisemi hakuna lugha, lugha ziko.
Eh.
Lugha si mniruhusu tunifundishe tu andiko moja peke yake tu hiyo.
Amen.
Yaani nikufundisha hata kuliko kukuombea zaidi. Maana hii itakufungua macho, ukienda mbele za Mungu jiombee mwenyewe, utapokea baraka hata kuliko kukuombea muda mrefu.
Ndio.
Amen.
Amen.
Matendo ya Mitume 2. Usiende kuraba tena ama usiende kuchukua river Satai. River Satai inakuja kwa mgongo. Ukiamka asubuhi mgongo inauma. Asubuhi ukiamka umechoka. Hey, usiku na badala uombe uko tu. Maana river Sata. Endelea.
Matendo ya Mitume 2 kuanzia penye.
Mm.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuweko wote mahali pamoja.
Mm. Mm.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo na nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Mm. Mm. Mm.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
Mm.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho iliyowajalia kutamka.
Aha. Mm.
Na walikuweko Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Mm. Mm.
Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
Mm. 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 Mm.
Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hao wote wasemao si wa Galilaya?
Mm. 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 Mm.
Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo?
Mm.
Waparthi na Wamedi na Waelami na wakaao wa Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Pontia na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu.
Mm. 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 Mm.
Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana, maana yake ni nini mambo haya?
Mm. Ashia tu hapo.
Amen.
Lugha ni hii unasikia. Kwa mfano Madam Jackie ni Mkamba na Madam Diana wengine. Lugha haikuji tu umetoka kule nje kutusiana na watu, wewe ni mtu uko na wivu, wewe ni mtu uko na roho ingine, afu ndio kule kuja raba baba tumejazwa hakuna.
Walidumu ndani ya maombi siku ya Pentecost, wakajazwa, wakaongea lugha.
Mhm. Mm.
Hawa wakasema hawa watu si ni wa Asia?
Mm.
Na mbona imekuwaje wanaongea lugha tuliozaliwa ndani sisi wenyewe?
Wenyewe.
Sasa hii tukidumu kwa maombi hapa, tutaanza kuongea Kikamba. Wewe si ni Mluya? Utaongea Kikamba na utakuwa unaongea kuhusu hawa, kuhusu matendo ya kule kwao nyumba.
Mm. Nyumbani.
Kwanza kuuliza imekuwaje huyu mtu si ni Mluya kutoka Western?
Mm.
Amejuaje mambo ya kwetu na anaongea Kikamba yetu?
Mhm. Mhm.
Bwana tukuzwe.
Amen.
Utaanza kuongea kwa mfano kama huyu vile hapa, utaongea lugha yake sahihi. Na unaongea mambo ambayo kwa kwake na imefanyika mpaka hata ukuwa na yeye.
Mm-hmm.
Hiyo ndio kujazwa. Lakini si kuongea raba baba baba. Ukiuliza mtu inasema ni hata hajui. Siku moja waamsheni, mwambie mama umeongea kwa lugha umekuwa unamaanisha nini? Hata hajui. Na hii lugha kwani haibadilikangi? Ukipata kanisa moja kuna nyingine na makoto, kuna shala makoto, sijui kuna nyingine river satire. Nasikia akiombea mtu kichwa, shala mama koto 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 kwa tumbo. Shala makoto. Si useme pepo ya tumbo toka enda. Sisema lugha ibadilike.
Mm.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haikuji tu lugha hivyo. Lazima udumu kwa maombi, kufunga na kuomba, alafu ujazwe na udumu ndani ya maombi.
Maombi.
Ndio ile lugha ikukujie. Lakini huyu mtu ana wivu, matendo yake ni mbaya, anasema amejazwa na Roho Mtakatifu. Hakuna. Haikujangi hivyo hivyo. Sasa usiende kureceive vitu ambayo hujui.
Amen. Mhm.
Utaingizwa katika madhabahu na utakuwa mtumwa siku zote.
Zote.
Wakati unaenda kuomba, unasikia kama mtu ako nyuma yako. Si ile madhabahu imekukujia, si river sasa yamekuja. So receive.
Mm.
Ukianza kwenda direct ile imani inaweza kusaidia, unasikia hiyo inatuma roho inakudivert. Ukitaka kufanya biashara unasikia nakwambia hutaweza. Kaa. Maana ulireceive na ukajazwa na ile roho iliyokuwa katika ile madhabahu ya mchungaji. Ushajua siku hizi wachungaji wengi wa Freemason wameweka lugha mingi ndio msiwaelewe kwa maombi. Haezi omba direct, anasema sitaki watu wanisikie. Atakuja makoto reba zekibo zinkorobo zayantara bakonto ore zikitiribu yankarabozi. Juu sana najua wewe huwezi muelewa. Lakini mwenyewe anajua ameambiwa kule kwa Freemason. Akitaka kuombea unasikia anakuambia here basaka. So wewe usielewe. Bwana tukuzwe. Na wachungaji wanafundishanga injili yao sana kuhusu mali ya dunia.
Ni kweli.
Hawafundishi kuhusu ufalme wa Mungu.
Wa Mungu.
Wanafundisha kuhusu mali ya dunia.
Prosperity. Mm.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Na wewe kama mwimbaji sasa ukikuja sasa kwa mfano ukuje uimbe wimbo za kumtukuza Mungu, utakatwa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Watakuchukia. Utabaki sema wewe usiimbe. Ukitaka kupenya unasikia hivyo. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Jifunzeni mjazo na neno, maana neno litaweka huru kweli kweli.
Kweli kweli.
Sinikaribisha waimbaji watuimbie wimbo ya kumtukuza Mungu.
Amen.
Karibuni waimbaji. Acha tumalizie mahubiri yetu hapo. Friday, karibuni Friday katika mafundisho zaidi na Jumanne zaidi.
Jumanne saa ngapi?
Jumanne nakuanga hapa kuanzia saa 6.
Jumanne ni Tuesday.
Tuesday. Hiyo si kwangu ibada.
Kuanzia saa 6.
Jumanne ni guiding and counseling, kusaidia tu.
From saa 6. Amen.
Waimbaji tunataka tupate wimbo za kumtukuza Mungu. Before mwabudu tuende mbele za Mungu, pia nyinyi muitishe neema mbele za Mungu, muitishe kibali. Wewe ambao uko hapo nyuma, tuna dakika kidogo, maana tunataka ifike saa 7 tumalize ibada yetu. And then ukihitaji revival pia iko.
Muonekane vizuri wote.
Kama unahitaji zaidi mafundisho, tuko na revival pia leo.
Image itaki background.
Tutakuwa na revival mpaka saa 9. Mungu akubariki. Kwa hii masaa nataka tuingie katika maombezi.